Baba, ni asante kwa neno lako, ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka mpenzi mtazamaji, wakati neno la Mungu linatuhimiza, Yesu anasema alilipa pei. Ni wakati mwingine na kuja mbele zake Mwenyezi Mungu, mbele na kuambia Mungu asante kwa kulipa bei. Asante Mungu kwa kulipa gharama. Asante Mungu kwa kuamua kuchukua usukani wa maisha, kwa kuamua kujibu maombi. Nasema asante na kuja mbele tu za Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa niaba ya watazamaji wote, kwa niaba ya wazazi wote, kwa niaba ya watu wote ambao walifanya mtihani, ambao wamefanya mtihani, ambao niliweza kuombea wakafanye mtihani, na kuja tu nikisema asante Papa kwa kusikia na kujibu maombi na kujibu ombi, kwa kuwa Papa unasema ulilipa pei, pei ya kujibu maombi, pei ya kuvunja miteko ya ibilisi. Papa, ukavunja miteko ya ibilisi, ukavunja miteko ya wachawi na wakanga. Sasa watoto wamefanya mitihani, sasa watu wamefanya mitihani, sasa wengine wanaendelea kumalizia kufanya mitihani. Kwa jina lako Yesu, niliita jina lako Yesu, ukasikia, ukajibu, ukasema hakika nimesikia mwana wa Enock kwa ujumbe ambao nilikutuma nao, kwa ujumbe wa kusimama imara, kwa kuteka nyara waliokuwa wamepanga mipango mibaya ya kufanya watoto wachanganyikiwe. Na Mungu akasikia, akasimama na watoto. Asante sana, ujumbe mzuri wa Mungu. Mungu hujibu maombi. Mpendo, uko pale, uliweza kuaminia maombi. Mungu amejibu maombi. Mungu alijibu maombi. Mungu alishatenda. Sasa wewe ni kushukuru Mungu. Jiandae sasa kushukuru Mungu. Jiandae na anza sasa kusifu Mungu nami. Anza sasa, usingoje kesho. Anza sasa kwa imani ambayo niliyokuwa nayo, kwa imani ambayo nilikuja nayo, ambayo ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Hiyo imani ndiyo nimerudi nayo nikisema ni sasa wakati wa kuamka na kuanza kushukuru Mungu, wakati wa kusema Papa asante. Shukuru Mungu, ambia Papa asante. Pika makoti kwa nyumba yako, pika makoti mahali uliko, kwa imani ndani ya roho yako. Ushindi uja kutokana na wewe mwenyewe wakati umeaminia, hata kama majibu haijafika. Aminia, shukuru Mungu kwanza, shukuru Mungu. Kuna mpendwa ambaye aliweza kushukuru Mungu akaaminia, wakati alipoambia Yesu, sema neno moja tu Yesu, na mpendwa wangu atapona. Akaaminia kama hajafika nyumbani, akaaminia kama bado ako tu mahali pale pale. Nimependa nawe pia ukae na mtu kama mtu ule mwenye imani wa kuaminia, hata kama majibu haijafika. Aminia sasa, anza kutenga, anza kuweka kando pesa. Kama uko na pesa, kama uko na mikakati ya kupeleka mtoto university, kama uko na mtoto kwenda college, kama uko na mikakati yoyote, anza sasa kwa ushindi. Amka tukasherekea kwa ushindi. Hii ni imani iliyoje! Hii ni imani, imani iliyo hai, imani inayoishi. Wachana na kudoubt, wachana na kudoubt, usikuwe Thomas. Aminia tu. Wakati wa mwana Enoch anasema aminia, aminia, majibu ni mazuri, majibu ni mazuri. Roho ya Mungu inasema ambia huyu mtu majibu ni mazuri. Mungu aliyesimama na mtoto wako akaweza kumwezeshea, akaweza kufanya mtihani kweli. Hiyo roho ambaye ni roho ya ushindi, roho ya kulinda, roho ya ukweli. Hakika kuna watu wengi wametuma ujumbe wakisema, Omwana Enock, ombea watoto wetu. Nilifanya maombi, ndio nilifanya maombi kwa kila yeyote. Wengine wakatuma sadaka, wengine wakatuma shukurani, wengine wakatuma pongezi. Yote namrudishia Mwenyezi Mungu. Nasema kwa kuwa uliaminia, kwa kuwa ulitoa kwa moyo, kwa kuwa ulitoa na zote zikapokelewa kwa moyo, zikapokelewa kwa imani. Imani ile iliyokufanya ukatoa, hakika ndio imani imefanya mtoto wako amepita mtihani. Hiyo imani ikakuongoze katika hatua zingine. Endelea kuwa na hiyo imani, na hiyo imani itakufanya ukaweza kubarikiwa hata kwa maisha yako, itakufanya utakuwa mtu mwenye kumtumainia Mwenyezi Mungu. Endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Wakati watoto wanarudi sasa nyumbani, mzazi usiache mtoto kusurura surura. Mzazi usiache sasa uanze kusema haka ni kapapa kangu sasa kamerudi. Kapapa kangu, mwana Enock alisema umepita mtihani. Tulia nako kapapa kako sasa. Kaambie neno la Mungu liko. Mungu ameshakuwezeshea. Sasa umerudi nyumbani, tulia. Tulia na kapapa kako, tulia na kamama kako, tulia na kapendwa kako sasa. Wakati unapofika mpendwa kama huu, ni wakati ambapo tutawezesha watoto wetu kumjua Mungu, tuwafanye imani ya kushinda. Mtoto ajue ni katika imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Fanya mtoto akajue Mwenyezi Mungu. Fanya watoto wakajue Mungu ako, Mungu mwenye kukumbusha, Mungu mwenye kulinda, Mungu mwenye uwezo wote. Usisomeshe mtoto bila Mungu, usisomeshe mtoto bila kumwezesha kujua, bila kumwelimisha kujua kuna Mungu muweza yote. Mpendwa, usifanye makosa kama ambia mtoto kuna Mungu, mtoto akajue Mungu. Wakati watoto wako nyumbani, waende kanisani, waende watoe sadaka, waende watoe saka, waende watoe mafungu zote za shukrani, wakapeleke kanisani. Peleka kanisani shukrani, peleka ukasema hakika katika imani omwana Enock aliomba, tukaaminia, tukatoa sadaka, tukatoa yote tuliyotoa. Wengi wametoa shukrani, nimesema ni asante. Wengi wametoa pongezi, pongezi zinarudi kwa Mungu, vyote vinarudi kwa Mungu. Nasema asante, na Mungu ataendelea kuachalia tu, ataendelea kuwafungulia milango. Usiseme labda sikupata, zote nilipata kwa imani uliotoa nayo ndio imefanya mtoto amepita mtihani. Na mtoto ni lazima amepita mtihani kwa imani. Watu tunaposimama kwa imani, watumishi tunaposimama kwa imani, wapendwa watumishi wa Mungu ambao mko pale, endelea kuombea watoto wetu, endelea kuombea hata walimu, endelea kuombea mpaka nchi, endelea kuombea kila mtu. Watu tunapomjua Mungu, hakika tunapomjua Mungu mambo yatapatilika, Mungu atafurahi. Chochote tutakacho tutaomba kwa imani, tutapewa na Mungu tutakacho. Mungu atatujalia ushindi kama huu ambaye ametujalia sasa. Nani anaweza sherekea na mimi? Nani atasherekea na mimi sasa? Nani huyu anasherekea na mimi? Nani huyu? Ulikuwa na imani ya kukumbusha mwana Enock kuombea mtoto wangu, ndio nikafanya ombi, ndio. Nani sasa anashukuru Mungu? Walipopona 10, wawili wakarudi kushukuru Yesu. Yesu akauliza, kwani mlikuja wangapi? Mliotaka watoto wapite mitihani mlikuwa wangapi? Wangapi wamerudi kushukuru? Wangapi wamesema asante? Wangapi wamesema asante? Usisahau kusema asante. Usisahau kusema asante. Kupata haya majibu tu, usisahau kusema asante kwa kila jambo.
Mpendo kwa imani, mpendo kwa imani. Nimeshukuru Mungu Baba, nimemshukuru na kuendelea kufungua njia, na pato ninaenda kufanya ombi la kuendelea kufungulia njia, ya kuendelea kufungulia milango ya fedha. Ninajua uko na hitaji la fedha, ndio Mungu atafungua njia, sio la fedha peke yake. Mungu atafungua njia na milango na madirisha, milango tofauti tofauti, na utakuwa unaona tu mtoto akifaulu, utakuwa unaona tu ukifaulu. Kila ofisi utakayoingia watakuwa wanakukaribisha, watakuwa wanakusikiza. Baba ni asante, asante tena, asante tena, asante baba yangu, asante kwa kunituma na ujumbe mzuri, asante na kunituma na ujumbe wa ushindi. Tazama mpendwa huyu, tazama mtazamaji huyu, alitoa saka yake, alitoa sadaka, ametoa tena shukrani, anapanga tena kutoa zaidi Baba, kwa ajili ya kuinua jina lako, kwa ajili ya kusapoti injili hii. Baba, nimesema ni asante kwa niaba tu yake Baba, nasema ni asante. Endelea kumfungulia milango, endelea kuwafungulia wote waliotoa na ambao hawakutoa Baba, wafungulie tu, wafungulie milango. Watakapoingia katika maofisi, atakapoingia mahali popote, akiitisha msaada, akiomba nafasi, asikizwe. Baba mtangulie, Baba tangulia mtu huyu, Baba mtangulie, tangulia mtu huyu, tangulia mtu huyu kwa imani ulionituma nayo, tangulia mtu huyu kwa ujumbe ulionituma nayo, tangulia Baba. Ulitangulia kwa mtihani, umetangulia kwa majibu, umetangulia kwa kila hali, umetangulia kwa fedha. Baba tangulia, ongoza watu wako, ongoza watu wako Baba, endelea kuongoza na kuwalinda Baba. Kwa ushindi tutasifu, kwa ushindi nitasifu. Nitarudi tena kwa ushindi, nitakusifu tena kwa ushindi. Baba ni asante kwa kusikia ombi. Baba ni asante kwa kujibu ombi. Baba ni asante kwa kujibu ombi. Baba, ni wengi wametamani kuomba kama mimi, lakini imeshindikana Baba, lakini ukanitumia tu Baba, nikarudi kusema asante. Singengoja Baba, nilikuomba. Kuna wengi wameomba lakini watasahau kusema asante. Baba, nimekuwa wa kwanza, wacha nikasema asante kwa kuwa ulisikia maombi niliyofanya. Baba, kwa kuwa ulisikia wote waliosikiza maombi haya wakaaminia Baba, yakatendeka. Nami nasema ni asante, asante tu, asante, asante Baba, asante Mungu, asante kwa kutenda, asante kwa ushindi. Endelea kujalia kila mtazamaji, endelea kujalia kila mtu kwa ujumbe huu utakapomfikia Baba, usimuache mtumishi huyu ambaye amepata ujumbe, usimuache. Ni mtu wako, mganga huyu ni mtu wako Baba. Sasa wacha akatupe madawa, wacha akaachane na madawa na kushika neno lako sasa. Ni wakati wa kutupa madawa ya uganga kando na kushika neno la Mungu sasa kwa imani, kwa imani. Baba, nimeomba kwa imani, wacha ikatendeke, wacha ikawe miujiza, wacha ikawe miujiza, wacha ikawe miujiza. Maneno ya waganga kutesa watu wao kila wakati na masharti tofauti tofauti, fanya hiki, fanya lili, fanya hili, leta hiki. Baba, nimekataa, nimekataa hiyo upuzi na uporojo yote, nimekataa. Hakuna mtoto atatumia madawa, hakuna mzazi atatumia madawa kwa watoto kwa kusucceed. Nimekataa kwa jina la Yesu. Baba, haribu mbinu kama hizo, haribu zote, endelea kuharibu zote mjini huu, haribu zote, haribu zote Baba, kwa jina lako tu Baba. Ni asante kwa kusikia, asante kwa kuweka njia sawa sawa, asante kwa kukumbuka mtu huyu aliye na hitaji fiche, ambaye ni mgonjwa Baba, ukasikie maoni yake, ukasikie maono yake, ukasikie machungu yake, ukasikie anagonjeka wapi. Baba, wewe mwenyewe ukamponya kwa jina la Yesu, ukaponya wagonjwa wote, ukawaponya kulingana na Baba, usikumbuke makosa waliofanya. Baba, usikumbuke dhambi zao. Nimeomba tu msamaha kwa niaba yao Baba. Mtu huyo atakapopona Baba, atakutolea sadaka, atakutolea zaka, atakukumbuka Baba. Baba, mponye tu, mponye Baba, mponye, ponya mtu huyu kwa jina la Yesu. Baba, ni asante, asante kwa kusikia, asante kwa kubali tu kunitumia. Asante, asante Yesu, ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa, mambo ya Mungu, nafurahia mambo ya Mungu, nafurahia mambo ya Mungu, kumtegemea Mungu. Imagine nilipokuja na ujumbe ukashangaa, mbona mwana Enock amekuja na ujumbe kama huu? Mambo ya Mungu ni mazuri, mambo ya Mungu itakufikisha mbali. Ujumbe wa Mungu, tunapopepa ujumbe wa Mungu, kweli Mungu anatukumbuka kwa kila njia. Kwa kuleta ujumbe kama huu si rahisi. Ujumbe wa Mungu, kumbuka ujumbe wa Mungu huu utakufungulia milango, ni lazima. Na kama utaaminia na ukose kufunguliwa mlango, hakika uniambie, mwana Enock, ulinena na haikuwezekana. Nitamuuliza aliyenituma, hakika aliyenituma nitamuuliza, nitamuuliza. Aminia tu, aminia, imani katika kuaminia na itawezekana. Endelea kutufuatilia kwa mtandao, endelea kusubscribe, endelea kushare na wenzako, endelea kuaminia, endelea kutufuatilia, endelea kusimama na kipindi. Wote mnaosimama na kipindi, nasema asante kwa kipindi, asante. Chochote unachofanya kuhakikisha ya kwamba hili neno, huu ujumbe unafika mahali, mimi nasema tu asante, na nitaendelea kuomba, nitaendelea kusimama, nitaendelea kufanya chochote kuona ya kwamba Mungu anakukumbuka, Mungu anakujalia, Mungu anakufungulia milango. Nitafanya chochote kuaminia, nitafanya chochote kueleza Mungu kwa ujumbe. Hakika Mungu atakukomboa, hakika Mungu hatakuacha, hakika Mungu. Bora usichanganye, usichanganye. Kama unanifuatilia kwa mtandao na unachanganya, usichanganye, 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 usichanganye. Wazazi mko pale mnanifuatilia, msichanganye mambo ya Mungu, msichanganye. Hadi wakati mwingine, hadi kwa kipindi kingine, kumbuka tu na upende uniite Omwana wa Enock, na Mungu awabariki.